Wajumbe wote wa mkutano mkuu wa chama, chama chetu kimefunga safari ndefu. Tumeshirikiana kwa pamoja kukijenga chama hiki hatua kwa hatua hadi hapa tulipofika leo. Tunaweza kujivunia kwamba chama hiki sio tu ni chama kikuu cha upinzani nchini, bali ni chama makini. Tunaona namna macho yote ya dunia na nchi yetu yanavyoitazama Mlimani City leo. Haya ni matunda ya kazi tuliyoifanya kwa umakini, hatua kwa hatua. Baada ya kazi yote hii tuliyoifanya, pamoja na kukabiliana na dhoruba mbalimbali ambazo zimeelekezwa kama viongozi wa kwetu, kama viongozi wa chama, lakini kwetu kama taasisi ya chama, tumeweza kuvuka mabonde yote haya na kuijenga Chadema kuifikisha hapa ilikofika. Najivunia leo kama mwenyekiti kwamba tulipokuwa tunahakiki wajumbe wa mkutano mkuu wa chama, almost kila wilaya katika nchi yetu inawakilishwa hapa. Hili ni jambo la kujivunia na hatupaswi kuidharau historia hii. Tumefanya mambo mengi ya kukiheshimisha chama hiki. Binafsi kama mwenyekiti nimededicate, nimetoa muda wangu, nguvu zangu, akili zangu kwa kila njia niliyoweza. Siamini kama kuna mwanachadema mwenye nia njema na chama chetu atapuuza mchango wa Mbowe katika kuifikisha taasisi hii hapa ilikofika. Nimejenga vijana wengi, tumejenga vijana wengi. Nimetambua na kujenga vijana ambao leo ni viongozi wa kujisifia katika chama chetu na hata wale ambao wamekwenda kwenye vyama vingine. Kazi hii nimeifanya bila ubinafsi wowote, kutambua vipaji, kuvikuza vipaji na kuviendeleza vipaji. Tunapoona marafiki wa kimataifa wako katika ukumbi huu, ni kazi kubwa ambayo mimi ni mojawapo wa watu tulioifanya. Tumeunganisha chama hiki na vyama vingine duniani. Tumeheshimisha chama hiki katika bara la Afrika. Chadema leo ni miongoni mwa vyama vinavyosikika katika bara la Afrika kwa kufanya kazi nzuri ya kujenga mtandao katika mazingira magumu ya kisiasa. Huko tunakokwenda, ndugu zangu, tunahitaji uzoefu. Wala siwadanganye mtu kwamba uzoefu sio jambo la msingi katika kuikuza na kuipaza taasisi. Tunahitaji uzoefu, tunahitaji networks, tunahitaji nguvu, tunahitaji commitment, yani kujitoa kusikokuwa na mawaa. Nimejitoa kwenye chama hiki kwa kila aina ambayo nimeweza kuifanya, hata Mungu kwangu ni shahidi. Sasa nawaomba wanachadema, tusifanye mchezo wa kupima ukali wa sumu kwa kuionja. Kwa kazi ambayo nimeishaifanya kwenye chama hiki, nashukuru hata wengine katika kampeni wote wanakubali kwamba Mbowe amefanya kazi kubwa. Hakika nimefanya kazi kubwa, na sisi wote ni mashahidi. Tuko hapa Mlimani City leo kwa sababu tumejenga. Natambua na ninyi mmejenga chama hiki, sio mimi peke yangu nilifanya, lakini mimi nimekuwa mtu wa kuunganisha, nimekuwa mtu wa kubuni mikakati. Operation zote za chama hiki unazoweza kuzifikiria, zote nimebuni mimi. Mimi ni mtu wa detail. Napofuatilizia jambo langu nalifuatilizia kwa detail. Hata nguo tunazovaa mimi nahusika vile vile kuweka mkono wangu ndani katika kudesign, kwa sababu nina commitment, ninakipenda chama hiki, nakiona kama lulu ya taifa ambayo inapaswa kuenziwa na kukuzwa. Tunakwenda katika uchaguzi, tuna miezi michache. Lazima tukipange chama hiki kijiandae kwa uchaguzi. Lakini wakati tunajiandaa kwa uchaguzi, upande wa pili lazima tutie pressure kwa ajili ya reform za nchi yetu, ili tuweze kubadilika, kupata wabunge, madiwani, Mamea na hatimaye tuweze kupata urais wa nchi, kwa sababu Chadema nguvu hiyo tunayo, tunahitaji kuipanga.
Asante. Asante. Umalizie ndio umekwenda.
Nimalizie.
Hiyo malizie.
Ndugu zangu wana Chadema, hakuna kosa linafanywa la kimkakati kwenye siasa kama kubadilisha jenerali katikati ya vita. Huu ni mwaka wa vita, msifanye kosa la kubadilisha jenerali akaanze kuizoea ofisi ndio muingie kwenye uchaguzi. Nendeni na mtu ambaye amepimika, amezoeleka kwa mikakati na kwa utayari wa kusaidia wengine ili washinde. Huyo ni Freeman Mbowe. Naomba mnielewe kuniamini, hakika sitawaangusha kama ambavyo sijawahi kukiangusha chama hiki kwa miaka 20 iliyopita. Nimededicate life yangu na maisha yangu na familia kujenga chama hiki pamoja na ninyi. Hakika
Asante sana mheshimiwa. Ndugu zangu, maswali. Twende yule mtu wa mwisho kabisa yule kule. Yule wa mwisho kabisa yule alisimama.
Asante kwa kupata nafasi hii. Mheshimiwa mgombea wa nafasi ya mwenyekiti, jina langu naitwa Sospeter Kinasa. Swali langu ni kwamba umesema ni kosa kubwa kubadilisha askari kwenye vita. Kwa maana hiyo ni sahihi sasa Chadema hatupaswi kuondoa CCM kwa kuwa itakuwa katikati ya vita kwa mujibu wa hoja yako?
Ndugu zangu, tunaomba utulivu, tunaomba utulivu. Sisi wote ni viongozi humu ndani. Tunaomba utulivu, na hakuna mtu asiyejua kwamba kucheka, kushangilia, kufanya nini sio jambo zuri. Karibu sana mheshimiwa, uweze kujibu.
asante. Kwanza ndugu yangu Sospeter, sikusema kubadilisha askari katikati ya vita. Nilisema kubadilisha jenerali katikati ya vita. Jenerali ni mwongozaji wa vita. Jenerali anaongoza mapambano. Jenerali anatoa mwelekeo wa vita. Huu ni mwaka wa vita. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Ni mwaka wa vita. Kitendo cha kubadilisha majenerali katikati ya vita kitafanya chama hiki kikalie kilio katika uchaguzi wa mwaka huu. Ndio sababu nikasema, kwa sababu tuna uchaguzi, sisi ni majenerali wenye uzoefu ambao tunaijua nchi hii kwa kina, tunajua mikoa, majimbo, wilaya. Ni vyema tukafanya mambo bila kufanya utani. Sijasema kwamba hatuhitaji kutoa CCM. Tunazungumza habari ya majenerali ndani ya chama chetu cha Chadema. Mimi na uhakika kwamba mkinipa nafasi ya kukiongoza tena chama hiki kwa awamu nyingine, mtaendelea kuyafaidi matunda kama ambavyo mmeyafaidi kwa miaka 20 iliyopita, nikijenga chama hiki hatua kwa hatua kwa uaminifu na wivu mkubwa.
Asante. Haya, katikati hapo huyo bwana mdogo katikati, bwana mdogo kabisa huyo katikati hapo, ambaye hajauliza swali kabisa, yule pale.
Kwa jina naitwa Mashindike Ruben Blamia, ni katibu wa jimbo la Soro. Mheshimiwa mgombea, una fikira gani mpya ya kuhakikisha unasimamia rasilimali za chama na kuhakikisha katika kukamilisha usajili wa wanachama, maana mpaka kwa sasa tunadaiwa kadi za wanachama katika majimbo na kadi tumekuja hata wengine kuzipata huku kwa sababu ya upungufu wa mashine za kusajili wanachama, na wanachama ndio nguvu kubwa ya kukilinda chama.
Asante sana kamanda, na kushukuru kwa swali hilo. Kwanza naomba nitumie fursa hiyo kueleza kidogo kwa kifupi sana historia ya Chadema Digital. Nilipokuwa gerezani, Gereza la Segerea mwaka 2018, 19 kwenda 19, ndiko ambako nikiwa gerezani nilimkutana na mtaalamu mmoja wa masuala ya kompyuta. Tukakaa tukadesign, nikamwambia nahitaji kutengeneza kitu kitakachoweza kukifanya chama hiki kijitegemee bila kutegemea ruzuku ya serikali. Kwa hiyo wazo la Chadema Digital ni wazo nililijenga nikiwa selo namba 4 gereza la Segerea. Kwa hiyo katika michango yangu ya ubunifu, jambo hili nilibuni mimi nikiwa gerezani. Sasa tulitegemea jambo hili, tulitamani liende kwa kasi, wakati mwingine kukosa kompyuta, lakini wote tutakubaliana kwamba tangu mwaka jana tarehe tulipoanza operation ya kuchagua viongozi katika utaratibu wa GF, tulipeleka mashine nyingi, kompyuta nyingi, printer nyingi, viparata vingi na hata watu. Ndio sababu tuliweza kuandikisha wanachama wengi, na baada ya kuandikisha tukaweza kufanya uchaguzi ambao leo tumeona hapa. Leo ndio kilele cha uchaguzi tuliofanya kupitia operation ya Chadema Digital. Tunapokwenda mbele wote kwa pamoja, tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba kila jimbo la uchaguzi, kila kata inapata vitendea kazi, tuweze kuandikisha wanachama wetu kwa wingi ili wanachama waweze kuchangia chama chao kama lengo lilivyokuwa awali.
Ana tayari mheshimiwa. Asante. Eh? Haya, kuna yule dada kule mwishoni kabisa kule.
Asa, kwa majina anaitwa Emma Kimambo, mweka hazina kanda ya Kaskazini. Naomba kuuliza swali. Mheshimiwa Mwenyekiti unayeomba nafasi ya kuendelea kuongoza nafasi hiyo, sisi tukiwa kama vijana, hebu tuambie ulipitia changamoto gani wakati unaanzisha programu ya kuweza kuwanyanyua vijana kuingia katika siasa?
Asante sana.
Ndugu zangu tunaomba utulivu eh.
Kama ambavyo wengi mtakuwa mnajua,
Mheshimiwa. Ndugu zangu tunaomba utulivu basi. Tunaomba utulivu. Sisi wote humu ni viongozi, tunaomba utulivu. Tusikilize, maana tumeuliza maswali, tusikilize majibu. Endelea mheshimiwa.
asante. Ndugu zangu wanachadema, kama mnavyojua na namna ambavyo imehakikishwa na historia, nilifanya kazi ya kuibua vipaji ya vijana sio tu wa vyuo vikuu, hata kwenye shule za sekondari. Na jambo hili nililifanya nikikutana na changamoto nyingi. Kwanza, mkakati wa kwanza niliotumia, mnavyosikia sifa za Mbowe amekuibua vipaji, nilitambua viongozi wanapatikana kwa njia za asili. Njia za asili ni nini? Unapomuona kijana ndani ya taasisi za elimu anaanza kuwa na shauku ya uongozi, huyo ni natural leader, ni kiongozi wa asili. Kwa hiyo viongozi wote niliowatoa nikawajenga, niliwatambua kupitia serikali za wanafunzi wa vyuo vikuu, kina Mrema, kina Zitto, kina Kitila Mkumbo, wengi wako wengi, kina Halima Mdee. Hawa niliwatambua mapema wakiwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, nikawa encourage, nikawatia moyo, twende tukaijenge siasa. Jambo hilo lilikuja kuathirika baada ya Rais Magufuli kuingia madarakani, wakapiga marufuku siasa za vyama vya upinzani katika vyuo vikuu. Mtakumbuka katika kuwajenga vijana hawa ndipo hapo tulipoweza kuanzisha mkakati wa kuanzisha kitu kinachoitwa CHASO, Chadema Student Organization, tukaweza kuwafanya Watanzania wanafunzi wote nchi nzima kuwa na mtandao wa wanafunzi walio watu wa Chadema. Hizo ni changamoto tulizopitia na ni changamoto ambazo tunahitaji sasa kuzifikiria tunazivukaje.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Malizia kidogo tu nani.
Naomba utulivu wana Chadema wema sana. Nachosema, ile kazi ya kuibua vijana na vipaji ili kuviwezesha kutengeneza viongozi bora wa leo na hata kesho, ni lazima tukaifanye tena kwa uzoefu tuliopata kwa miaka iliyopita, kwani tunaamini vizazi hivi vya sasa vinahitaji kutengeneza viongozi waliokuwa bora.
Asante sana. Tunaomba urudi kule. Uombe kula, omba kula. Dakika moja, omba kula.
Ndugu
Ndugu zangu, tunaomba mtulie basi.
wanachadema, ndugu na rafiki zangu sana wanachadema, wengi wenu tumeonana katika maeneo yenu ya kazi. Nawaomba sana, nahitaji kwenda kumalizia ndoto yangu na ndoto yetu katika taifa hili ya kuibadilisha nchi hii. Naomba mniamini kama ambavyo mmeniamini siku zote na sikuwaangusha, na waahidi nitakwenda kufanya kazi ambayo haijawahi kutokea katika chama hiki, ili hatimaye tukarejeshe hadhi na ustawi wa wananchi wetu, tukarejeshe furaha kwenye macho, mioyo na roho za Watanzania, tukaondoe umaskini wa nchi hii, kwa sababu huu ndio mzigo wetu mkubwa.
Asante.
Tusaidiane tukaikamilishe kazi hiyo. Asanteni sana.
Ndio, tulikuwa tunaomba urudi tukule kule kwanza. Asante sana.